Nadhani watu wengi mtakuwa mmeona ile clip ambayo inasambaa sana ikimwonyesha Loveness akiwa analia na haionekani na haijulikani alikuwa analia kwa sababu gani, lakini ngoja mimi nikusanue hapa nikwambie kwamba kwa nini Loveness ulikuwa unamwona analia, na inaweza kuwa ni sababu ambayo kwa namna moja ama namna nyingine ya kuhuzunisha, lakini ya kufurahisha pia kwa namna moja ama namna nyingine. Sasa ni sababu gani hiyo? Kwa nini Loveness alikuwa analia wakati muda mfupi uliopita tulikuwa tunasikia kwamba kulikuwa kuna good news, ila yote mimi nitakusanua hapa ili uweze kufahamu yote kwa yote. Lakini kama ni mmoja tu ambao unamkubali sana Loveness na unatamani kumuona akiendelea kuwa na furaha zaidi, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umetisha sana. Lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umekisikia hapa, ikiwa ni sababu ya kile ambacho kimefanya Loveness akiwa analia. Sasa hakikisha tu umetumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu hiyo ndio ishara ya upendo, pengine kuonyesha ni jinsi gani ambavyo unamkubali sana Loveness na unatamani kuendelea kumuona akiwa anakupa burudani zaidi, lakini pia anaendelea kuwa mtu mwenye furaha zaidi, kama ambavyo tunajua kwamba ipo karibu na Kelvin, mtu ambaye yuko makini sana kuhakikisha kwamba anampa furaha na kumfanya aweze kupata kile kitu ambacho ana deserve. Sasa kama kawaida tunavyofahamu ni kwamba recently tumetoka kukwambia kuhusiana na taarifa njema kuhusiana na Loveness. Kwanza kabisa ameweza kuzawadiwa gari pamoja na amini kutoka kwa Kelvin, na hii kitu kuhusiana na zawadi ambayo Kelvin ameweza kumzawadia Loveness, niliwahi kuisema huko nyuma kwamba kuna zawadi ambayo imefichwa, haijatajwa kwamba zawadi gani, ila imepangwa kwa surprise ambayo Kelvin alikuwa amepanga kuja kumpa Loveness, and finally ameweza kumpa, na ilikuwa zawadi ya gari ambayo ameitoa baada ya kupatiwa na Loveness kile kitu ambacho alikuwa anatamani kwa muda mrefu sana aweze kuja kipata, kwa maana ya kumzalia mtoto, and finally mambo yamekuwa kama hivyo. Sasa ikazuka hii clip ambayo ilikuwa inamuonyesha Loveness akiwa analia sana. Watu wakawa wanajiuliza kuna nini ambacho kipo behind the scene ambacho watu wengi hawakijui kuhusiana na Loveness, lakini kilichopo ni kwamba kwa inavyosemekana hiyo clip ambayo inamuonyesha Loveness analia, alikuwa analia sio kwa ubaya, ni kutokana na kwamba unajua kuna vile mtu anafanyiwa surprise ambayo alikuwa hategemei kabisa, alafu anakuja kushtukia like wow, anakuja kujikuta kwamba amefanyia kitu kama hiki hapa hivi. So hiki ndicho ambacho kimeweza kumtokea Loveness. Amepewa zawadi ambayo hakutegemea wala hakuwahi kuwa promised kwa namna yoyote ile pale, kitu ambacho kimempelekea sasa akajikuta analia. So maanake hakuwa analia kwa ubaya, bali alikuwa analia vizuri zaidi. Lakini mtu anaweza kujiuliza kwamba kwa nini alikuwa analia, si angefurahi tu moja kwa moja? Hapana, sometimes furaha huwa inaenda beyond the borders and then mtu anajikuta analia. Yote ni kwa ajili ya kufurahia kile kitu ambacho anakuwa amefanyiwa na bebi wake. So kiufupi, sababu kubwa ilikuwa ndo hiyo hapo hivi. Inaweza kuwa ni sababu fulani hivi ya kishamba au inaweza kuwa sababu ambayo ina make sense kwa sababu mtu alikuwa anafurahi. So machozi ya furaha pia ni moja ya kitu ambacho ni kizuri zaidi. Kwa hiyo in case ulikuwa unajiuliza pia ukaamini kuna kitu kibaya kimempata Loveness, hapana. Loveness alikuwa analia kwa machozi ya furaha tu, akiwa anafurahia na kushangaa kile ambacho ameweza kufanyiwa na bibi wake. So na mimi nitakuwa umeenjoy kwa namna moja ama namna nyingine. Kama ni moja tu wa mashabiki wake na Loveness wa karibu kabisa, basi usisite kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ukiwa una appreciate kile ambacho amekuwa kikifanya Loveness. Mimi naitwa Gabi Official, tukutane next video.